Gekul afekwa mchujo wa CCM tatu bora jimbo la Babati mjini. Aliyekuwa mbunge wa Babati mjini ambaye ni kada wa Chama cha Mapinduzi Mheshimiwa Paul Gekul katika mchujo wa majina ya wagombea wa nafasi ya ubunge jimbo la Babati mjini uwakilishi kupitia Chama cha Mapinduzi mchujo wa ngazi ya wilaya hajabahatika kama miongoni mwa tatu bora katika watiania wa jimbo hilo waliopitishwa na kamati ya siasa wilaya, ijapokuwa tunasubiri mwendelezo wa hatua za mchujo hadi chama kitaporejesha majina ili kupigiwa kura na wajumbe kumpata mwakilishi wa chama na mgombea wa ubunge jimbo la Babati mjini kupitia Chama cha Mapinduzi uchaguzi mkuu wa mwaka 2025. Ifahamike kwamba kamati ya siasa kazi yake ni kupendekeza majina matatu tu, lakini kamati kuu ya CCM ndio itayorudisha majina matatu ya mwisho kati ya wote waliochukua fomu. Unaweza ukapitishwa na wilaya ukarudi ama usirudi. Taarifa hizi ni kutoka chanzo cha kuaminika kisichotaka kutajwa, zinaeleza mchakato wa ndani wa chama ulikuwa ni wa moto kweli kweli.
CCM oye! CCM. Shikamoni. Shikamoni CCM. Mwenyekiti wa bodaboda akasema chama hiki ni kongwe. Hata mahesabu yake ni mahesabu ya kiutu uzima uzima. Kwa mara ya kwanza unaona chama kinahama, kinaingilia kwenye chama kingine, wanaondoa uongozi wote, wanamwacha yule babu tu wanamtembeza. Yaani mama, ni sawa umevunja nyumba yako afu unaingilia nyumba ya jirani, unaingia mpaka chumbani, unalala, unaosha vyombo, unahamia na familia yako nyumba ya jirani. Maana ya kwako umeibomoa. Sasa kama imebomoka, subaki kwenye nyumba yako. Huwa tunawaambia tu wavumilivu wa siasa. Wakati mwingine pale sasa ndio demokrasia mnaiona wananchi. Kama uchaguzi wa ndani ya chama unaweza ukasababisha watu wakahama chama chao wote. Kwa nini wanaiambia CCM hakuna demokrasia? Kwa nini mnanyoshea vidole kwa CCM? Maana sisi tukitofautiana makundi yanavunjwa, tunaenda kwenye uchaguzi tuko wamoja. Sasa chama kizima kifua kimekuwa kidogo, wanaamua kuhama na kususia. Wamepoteana sasa. Ndio wengine wanasema no reform no election, no reform no election. Mara wako mahakamani, mara wanataka kupindua nchi, hawaeleweki, ajenda ipo. Ni kwa sababu Dr. Samia kafanya miradi ya maendeleo, hawana kero za wananchi za kuwaeleza. Mama Samia kafanya makubwa mengi sana. Kwa